Hapa niko mimi na watendaji wengine kutoka kwenye wizara yetu ya nishati, naomba wasimame. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapo wenzetu ambao wanafanya kazi hapa kutoka serikalini kwa maana ya resident engineer, lakini pia na mkandarasi mshauri, naomba pia na wenyewe wasimame kwa ujumla wao. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao viongozi wa eneo hili kwa maana ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa, lakini na kamati ya ulinzi na usalama ya maeneo haya, naomba na yenyewe isimame kwa ujumla wake. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao watendaji wengine waliotoka kwenye taasisi ya kwetu ya TANESCO ambao ndio tuseme mteja namba moja wa mradi huu, naomba na pia na wenyewe wasimame. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao watumishi ambao wako hapa wanafanya kazi za kila siku ambao hawakuwa wamesimama mara ya kwanza. Kama wapo wengine waliobaki, naomba na wenyewe wasimame, walisimama wote mara ya kwanza. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao wawakilishi, lakini tunao waandishi wa habari kama wanavyoonekana. Naamini kwa ujumla huo utakuwa umeweza kuona wakina nani ambao wapo, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukitoa maelekezo yako yatapokelewa na sisi ambao ni watendaji wako wakuu, tutakuwa tayari kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kikao hiki ni cha kwako na najua unayo ratiba nyingine ambayo inakwendana na muda. Niombe nikukaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo yako uendelee na kikao chako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kibiti na Rufiji, hizo wilaya mbili hizo zinachanganya kidogo. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Nishati, Mkurugenzi Mkuu wa TANESCO, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama wilaya ya Rufiji, natambua uwepo wa wakurugenzi, maafisa kutoka wizara na shirika letu la TANESCO, mwenyeji wetu, msimamizi wa mradi, wale wote ambao mko hapa kituoni, wanahabari na wengine wote ambao nimeandamana nao kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Leo nimefanya ziara maalum ya kuja kukagua mwenendo wa mradi wetu wa Nyerere Hydropower ambao uko kwenye ujenzi kwa viwango tofauti tofauti. Kimsingi nimefanya ziara kwenye maeneo sita muhimu kuona mwenendo wake wa ujenzi na hatua iliyofikiwa. Naweza kuanza kwa kauli kwamba nimefarijika sana kuona kazi nzuri inayofanywa na mkandarasi wetu, lakini usimamizi mzuri unaofanywa na shirika letu la TANESCO pamoja na wale maafisa kutoka TANROADS ambao hapa, lakini pia wizara yenyewe kwa namna ambavyo mnafuatilia na kufanya mradi huu kuwa unakwenda kila hatua kadiri tulivyokubaliana na wakandarasi vizuri. Nimeenda kuona eneo la bwawa, namna kingo zinavyojengwa. Nimetembelea maeneo manne kuona kingo zinavyoendelea kujengwa. Nimeona kazi nzuri, na ni eneo ambalo tulikuwa tumechelewa kidogo kwa sababu tulikuwa tumepata designer ambaye anaweza kudesign namna tunavyotaka ukuta utakaozuia maji pembeni huko utakavyokuwa, lakini kazi hiyo imekamilika na ujenzi unaanza. Nimefanikiwa kuona pia site, vyombo vipo na kazi hiyo inaendelea. Lakini pia tumepata nafasi ya kwenda kuona eneo ambalo linachemsha maji, eneo ambalo pia litakuwa na maporomoko ya maji, ndipo kutakuwa na mitambo ya uzalishaji wa umeme ambayo kazi nzuri tumeziona zinaendelea. Lakini tumepata fursa pia kwenda kuona daraja litakalotuunganisha pande hizi mbili, daraja letu la kudumu ambalo ujenzi wake unaendelea vile vile, na kwa kweli utaalamu unaotumika Tunaona unaenda vizuri na wahandisi wetu walioko site wanatuambia viwango vinazingatiwa. Lakini nimepata fursa pia kwenda kuona eneo la upokeaji wa umeme huo utakaozalishwa kutoka kwenye eneo lile kuja tayari kwenye kusafirisha kupeleka Chalinze ili uweze kwenda Dodoma na mwingine upelekwe Kinyerezi Dar es Salaam tayari kwa kuingiza kwenye gridi kwa matumizi. Kama ambavyo Watanzania mnajua, mradi huu utakabidhiwa kwa serikali mwezi Juni mwaka 2022, na kwa mujibu wa taarifa ambazo wahandisi wetu, wasimamizi wetu wa ndani wametuambia, kwa kasi ya mradi tuna matumaini kufikia mwezi Juni mwaka 22 mradi utakuwa umekamilika. Sasa maeneo nyeti mengi yamefikiwa asilimia 47 na kipindi kilichobaki tunaweza kufika, kwa sababu sasa hatujaanza kufika hata mwaka, tuna mwaka na nusu bado kufikia Juni mwezi huo. Kwa hiyo tunaamini tutakamilisha vizuri. Kazi hii inayofanywa na makampuni haya mawili Elsewedy na Arab Contractor, tulikuwa na makubaliano ya kukamilisha kwa wakati na sisi kuwalipa kwa wakati. Faraja ni kwamba mradi huu tunaendelea kulipa kwa wakati. Lakini mradi huu mnajua, hizi ni ndoto za baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, lakini pia viongozi wetu wawili waliamua kutekeleza ndoto hii, nao ni marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa tano ambaye kwa sasa ametangulia mbele za haki, kwa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye bado yupo na anafanya kazi. Hawa ndio walifanya maamuzi ya kujenga mradi huu. Ili mradi Rais wa Jamhuri ya Muungano yupo, ili mradi na sisi wasaidizi bado tupo, kutoka ngazi ya juu mpaka kwenye wizara na watendaji wetu. Nataka niwahakikishie Watanzania huu mradi utakamilika kwa wakati, kwa sababu fedha tunayo, wakandarasi wanafanya kazi yao vizuri, wataalamu wetu mainjinia wanasimamia, na taasisi yetu au shirika letu la umeme likiwa ndio jukumu lao kubwa, wanaendelea kusimamia kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo mradi huu tunatarajia kukamilisha kama ambavyo tumekubaliana. Na kwa kweli makampuni haya yanatoka nchini Misri, nchi rafiki na Tanzania, yanakuja hapa yakiwakilisha nchi yao, lakini pia yakithibitisha mahusiano tulionayo kati ya Tanzania na Misri. Kwa hiyo tunaamini na wao wanafanya kazi hii wakitambua kuwa wamebeba dhamana ya nchi yao kwa Tanzania, kuhakikisha kwamba mahusiano yetu yanaenda vizuri, na ujenzi wa mradi huu nao unajengwa kwa viwango ili kutuachia mradi ambao utakuwa na ubora na thamani kama ambavyo ile ndogo ya shilingi 27,000. Nataka niwaambie mradi huu una faida kubwa sana. Moja kubwa ni kwamba tutapata umeme mwingi wa kutosha. Sasa mradi huu tunazalisha megawati 2115, lakini na megawati ambazo sasa tunazitumia zaidi ya 1500 tulizonazo ni umeme mwingi wa kutosha, na mwingine tutauza nje ya nchi. Lakini faida nyingine ambayo utaipata ni kwamba tutapata umeme wa gharama nafuu. Na ninaposema umeme wa gharama nafuu, Watanzania waelewe kwamba vyanzo vingi vyote tulivyonavyo vya umeme vina gharama zake za uendeshaji na ndio zinapelekea wananchi kulipia gharama hiyo. Umeme wa maji gharama yake sio zaidi ya shilingi 36. Hata kama kutakuwa na mabadiliko ya bei haitazidi shilingi 50. Lakini umeme wa gesi ambao unapatikana chanzo cha gesi, na tunayo gesi inatoka Mtwara, inatoka Songo pale Kilwa, ule ni shilingi 147 kwa unit. Lakini umeme ambao sasa tunautumia huu wa mafuta kwa kutumia majenereta, huu ndio wa gharama kubwa, kwa sababu gharama yake ni kuanzia shilingi 440 mpaka shilingi 600. Gharama ambayo leo Watanzania tunatumia hela nyingi kulipia umeme kwa unit moja.
Stadi hii ambayo ilifanywa na viongozi wetu hawa, Rais wetu Mama Samia na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waligundua kwamba nchi nyingi zinazotumia umeme wa maji wananchi wake wananufaika sana kwa kulipa gharama ndogo, na kwa hiyo ni rahisi kuendesha pia shughuli zote zile za kibiashara. Kwa Tanzania tunakwenda huko sasa kununua umeme wa unit moja kwa shilingi 36, hata kama kutakuwa na gharama nyingine haitazidi shilingi 50, jambo ambalo tunaamini hata mwananchi wa kawaida anaweza kumudu. Kwa hiyo dhamira hii tunayo na tutahakikisha tunakamilisha, tunafikia malengo. Kwa hiyo Watanzania muendelee kwa matumaini kwamba tunakuja kupata umeme wa gharama nafuu. Faida nyingine ambayo nimeiona pia hapa, ajira. Hapa nimeona ajira kwa hawa wanaojenga mradi, lakini kutakuwa na ajira ya wale wanaotumia umeme kuendesha shughuli zao, watu wa magereji, wachomaji, lakini pia wanaotaka kufanya shughuli zote zinazotumia umeme. Utakuwa na umeme wa uhakika usiokatika na utawezesha kuendesha shughuli za kila siku za binadamu kupitia umeme. Lakini faida nyingine, serikali tutapata mapato, tutauza umeme nje ya nchi, na kwa kiwango cha umeme ambacho tunazalisha leo tuna uhakika tutauza kwa majirani. Nchi zetu jirani wanahitaji umeme, na umeme waliokuwa nao mdogo, tena wa gharama kubwa, sisi tunawapelekea wa gharama nafuu wa maji. Hizo ndio faida ambazo kwa uchache nimezieleza, bado ziko nyingi. Kwa hiyo faida tulizonazo hizi, malengo yetu ziwafikie na ziwanufaishe Watanzania, na sisi kama serikali tutasimamia, na kwa usimamizi ambao sasa tunao, tunaamini malengo yetu tutayafikia. Ndugu wa Tanzania, kazi ya ujenzi hii inayoendelea sasa ni pamoja na ujenzi wa laini kubwa kutoka hapa kwenda Chalinze, kazi ambayo itafanywa na shirika letu la umeme. Tayari tumeshatangaza zabuni kujenga laini ndefu kutoka hapa mpaka Chalinze, ambapo kutakuwa na mtambo wa kupoza. Kwa sababu umeme unatoka hapa utakuwa na kilovolt 400, ni umeme wa juu sana, haufai kutumika kwenye majumba, kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo pale utajengwa mtambo mkubwa mwingine wa kupoza umeme ili uweze kuingia kwenye matumizi yetu ya kila siku. Lakini pale pia tutaweka matawi mawili, tawi moja tunapeleka Dodoma kupitia Morogoro, tunaingiza pia kwenye gridi, na mnajua Dodoma sasa inapeleka pia umeme Singida, inapeleka umeme Manyara kupitia Kondoa na kwenda mpaka Arusha. Kwa hiyo tunazungusha nchi kwa kupeleka umeme huu kwa kuingiza kwenye gridi, Watanzania wote tutanufaika. Huu unaokwenda Kinyerezi utakuwa unahudumia mkoa wa Pwani, Morogoro, Dar es Salaam, lakini pia unaenda mpaka mikoa ya kusini na unazunguka, kwa sababu tulishajenga line kutoka Mtwara, Tunduru na Mtumbo, Masasi, Ruvuma, na tunakwenda mpaka Njombe na Makambako. Kwa hiyo tumeunganisha tena nchi kupitia gridi hizo. Kwa hiyo umeme huu nao utakwenda kote nchini kwenda kutoa huduma kwa Watanzania. Kwa hiyo dhamira ya viongozi wetu wawili, akiwemo rais wetu Mama Samia, sasa inakwenda kukamilika, na tuhakikishie tu kwamba tutaendelea kusimamia ili mradi huu ufikie hatua hiyo tunaitarajia kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Waziri, bado unalo jukumu la kufuatilia mwenendo wa ujenzi wa kila siku. Changamoto zilizoko ni ndogo ndogo ambazo pia wasimamizi wetu walioko site, engineer yuko hapa, lakini pia mkurugenzi mkuu wa TANESCO na mainjinia wake ambao kila siku wanatembelea hapa, na ile timu ya negotiation ambayo ya makubaliano, maridhiano ambayo inaendelea ya kujadili yale, kujadili na kupata mwelekeo wa ujenzi wa mradi huu. Pindi wakandarasi vinakwama popote, tanzuliwe tatizo hilo. Kama wana shida ya ulinzi hapa paimarishwe, ili hawa waishi salama ndani ya nchi yetu na wafanye kazi yao kwa uhakika zaidi. Tahadhari za eneo hili, kwa sababu ni eneo la mbuga, kwa sababu kuna wanyama wakali. Toka mradi umeanza mpaka leo hatujapata tatizo lolote lile. Hii sina mashaka, najua tahadhari kubwa imechukuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, nyie ambao ndio mko wakati wote, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wenyeji wa wilaya ya Rufiji ambao ndio wanufaika, ndio wenyeji wa mradi huu.
Tunaomba sana ushirikiano kutoka kuhakikisha kwamba hapa palipo na vifaa vingi vya ujenzi, wanachukua swichi, wanachukua nyaya, wanachukua saruji, hiyo hatujaisikia. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha, lakini kuimarisha ulinzi, kulinda eneo hili na kuhakikisha kwamba usalama upo kwa manufaa yetu, ili tuweze kuendelea na shughuli za ujenzi kwa gharama ile ile na kwa vifaa vile vile ambavyo tumevileta na kazi sasa inaendelea. Sisi tutaendelea kusikia kuna jambo lolote, lakini tutakuja tena kuja kuona, tutakuja baada ya budget, tutakuja kuona, tutaleta pia mheshimiwa mbunge, lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya jirani, ukipata nafasi, baraza la madiwani waje waone, au ndio Watanzania ambao wanaomba mradi huu uendelee. Tupata fursa kuleta wananchi kuja kuona, wanakuja mnaomba nafasi hapa, mnazungusha, waone, warudi. Maanake wengine wanaweza kuwa wanawasikiliza wala wasiopenda maendeleo kwa upotoshaji wa jambo hili au ujenzi huu, kwamba ujenzi hauendi, ujenzi hautakamilika, ujenzi hauna maslahi. Waje waone namna ambavyo serikali imedhamiria kujenga mradi huu na ambavyo watafaidika. Kwa hiyo kwa wewe walioko jirani, unayo hiyo fursa pia ya kuleta angalau wachache kuja kuona mwenendo huu, wawe wa mabalozi wa Watanzania wengine. Ndugu waandishi wa habari, nimefarijika sana juzi nilipokuwa na nyie kuwaambia juu ya maadhimisho ya Baba wa Taifa Zanzibar, Mheshimiwa Sheikh Abeid Amani Karume, ambaye ilikuwa ndio siku yake ya dua na kumbukumbu. Niliwaambia kwamba tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuwahabarisha Watanzania kwa kila tukio tunalolifanya ndani ya nchi, lakini kwenye miradi yetu pia kuwajulisha hatua tuliofikia. Naamini mmefanya kazi hiyo leo vizuri. Wengine mlikuwa online, mlikuwa live, lakini wale ambao baadaye mtapeleka taarifa zenu. Haya ndio matarajio yetu kwamba tutaendelea kushirikiana kati yenu na serikali ili kuwahabarisha Watanzania wajue hatua ya kila tukio tunalotenda nchini, kila miradi tunayotekeleza nchini, wawe na matumaini kwamba pesa yao inatumika kama ilivyo. Kwa hiyo niwatakie kila la heri waandishi wa habari kwa kazi yenu nzuri. Niwatakie kila la heri wale wote mlioko hapa site kwa usimamizi mzuri, mainjinia wote mlioko wizarani, mlioko kwenye shirika letu la TANESCO, muendelee kufuatilia. Nimeona kila hatua ninapofika hapa naona mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo endeleeni na majukumu hayo. Kwa hiyo naomba nimalize kwa kuwatakia kila la heri, muendelee na kazi hii, mjue kwamba Watanzania wana matumaini makubwa sana na mradi huu ambao nyie kila mmoja kwa nafasi yake anayo dhamana kusimamia. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza.